Kilimo ni moja ya chanzo kikubwa cha mapato au uchumi kwa taifa lolote lile. Lakini pia kilimo ni moja ya chanzo cha mapato kwa mtu yoyote yule ambaye ameamua kujiwekeza katika kilimo. Leo katika kipindi chako cha Shambani tutakwenda kumwangalia mjasiriamali mmoja ambaye yeye ameamua kujiwekeza katika kilimo.
Nipende kumshukuru Mungu kwamba niko hapa Mbozi ambaye ni mkoa wa Songwe, na kwa majina naitwa Halawa Kwilabya Nyoni, ni majina ya asili haya, na ni mzaliwa wa sasa hivi kusema ni mkoa wa Simiyu, pale kuna Bariadi ndio nilikozaliwa. Miaka ile ya 1952. Kwa hiyo kupiga hesabu ya haraka hapo sasa ninamaliza miaka 6.
Bwana Kwilabya anajishughulisha na kilimo cha mazao mbalimbali, lakini amejikita sana kwenye ulimaji wa miche ya mipapai pamoja na miche ya maparachichi. Njozi hii ameianza muda mrefu sana, ni miaka mingi ameanza kujihusisha na kuwa na njozi hii.
Mimi nisipate eneo nikatengeneza bustani, yaani ikiwezekana iwe ya Eden, niilime na kuitunza. Kwa hiyo ndipo njozi zilivyokuja, nikaona ni vema nitafute. Najua Eden ilikuwa na uwezo ukawa na bustani pasipokuwa na maji. Kwa nikaona ni vema nitafute sehemu ambayo kuna maji. Namshukuru Mungu. Ni njozi hizo zilikuja. Basi mwaka 97 nilibahatika kupata eneo moja liko huku waonyesheni, lakini mwaka uliofuata nikapata tena eneo jingine ng'ambo ile. Lakini kila eneo ninalolipata limeanzia sehemu fulani linagota kwenye maji. Kaona hii ndio fursa. Haya, mwaka uliofuata 99 nikapata eneo ambalo tumekaa hapa, ile tunaonyesha mpaka kule bondeni. Kule pia kuna fursa ya maji, kuna kijito kinatoa maji kinapitisha huku na hiki huku kinapitisha kule. Kwa hiyo nikaona hapa ndio mahala sahihi. Kwa nikaanza kutembea, nikapata maeneo haya, nikayanunua kwa kuunganisha. Changamoto iliyonipata kwa sababu nilikuwa nina akili yangu inaniambia nije nikae kijijini, nijitegemee, nisikae mjini. Ndipo sasa nikaona ni vema niunganishe haya mambo. Lakini nipata changamoto kwamba familia iliona haya maeneo mawili niliyonunua yana
Pamoja na kumchukua miaka mingi ili kuweza kuikamilisha njozi yake ya kilimo, lakini sasa Bwana Halawi Kwilabya anayaona matunda ya njozi yake ya muda mrefu. Bwana Kwilabya amejiwekeza katika kilimo cha umwagiliaji. Haijalishi ni masika au ni kiangazi, muda wote ana uhakika wa kuweza kupata matunda ambayo anayahudumia. Moja ya kitu ambacho anakizingatia ni kilimo cha organiki. Aina hii ya kilimo ni kilimo ambacho kinajihusisha na mbolea isiyokuwa na kemikali, Ni mbolea ya asili ambayo inatokana na mabaki ya majani ambayo yameoza na baadaye kubadilika kuwa samadi katika shamba lake.
Ni safi wakati wote na kuweka samadi kama jinsi unavyoona pale nimerundika samadi. Kipindi hiki sasa cha kiangazi itabidi kuweka samadi kabla ya mvua kuanza kunyesha. Lakini pia ule uchafu, yale majani makavu nimeyafyeka, nimeyarundika pale, yataendelea kukaa hapo. Lakini kuna wadudu rafiki kama nyuki, kama mchwa, watachakata, nimerundika pale. Kwa hiyo wakati mwingine nitachukua mpira, nitamwaga maji kuifanya yale majani kulainika na kusababisha wale wadudu kuweza kutafuna, na tayari wakishatafuna wadudu wenyewe wanakufa pale, na wakishachakata tayari mimi nakuwa na samadi ya kurudisha tena shambani. Kwa hiyo ndio utaona kuna makundi mawili, ile samadi nimerundika kwa ajili ya kuja kumwagilia huku, lakini takataka zote magugu nimeamua kuyaweka hapo yachakatwe na hawa wadudu rafiki ambao ni mchwa, baadaye nipate samadi ya kurudisha tena huku shambani.
Ama hakika ule usemi usemao kilimo ni uti wa mgongo tumeweza kuushuhudia kwa Bwana Halawi Kwilabya. Ni namna gani tunaweza tukainua kipato kwa kujiwekeza katika ujasiriamali huu hususan wa kilimo cha umwagiliaji. Ama hakika ni shauku ya kila kijana wa Kitanzania atatamani aweze kujiwekeza katika kilimo. Lakini Bwana Halawi Kwilabya anatupa ushauri gani hususan vijana wa Kitanzania ambao tunatamani kujiwekeza katika kilimo?
Na kama ulivyosema, wanahitaji ufanye kitu leo, kesho afanikiwe. Hiyo niwaambie haijakuwepo na haipo na haitakuwepo. Lazima pawepo na muda. Uvumilivu ni kitu cha msingi sana sana. Haijalishi kwamba wewe ni mkulima, wewe ni mwanafunzi, yote haijalishi. Kwa hiyo inahitaji subira na jitihada. Ukishaazimu moyoni na ukawa ndio wimbo wako, hata kama jambo lingekuwa ni mlima mkubwa kiasi gani, inawezekana kuusambaratisha kabisa huo mlima na ukawa tambarare. Kumbe inahitaji muda na bidii na maarifa. Wapo watu watakaokukatisha tamaa, lakini kwa sababu umeazimu moyoni na kwa kumtegemea Mungu utafanikiwa. Hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. Ni lazima vitu vyote hivyo upitie. Kwa hiyo ninawaasa vijana, na hasa vijana niseme wote tu wanaokaa vijijini, ninawaasa waendelee kukaa vijijini, kuna fursa nyingi sana. Wanaokaa mjini pia wawe makini, tena wawe makini kweli kweli. Ni heri ukae kijijini, fursa ziko nyingi zaidi kuliko hapa mjini. Sasa itategemea na uamuzi wako, lakini inahitaji jitihada za pekee sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametoa saa 24 kwa kila mtu, awe mzee, kijana au mtoto mdogo. Sasa ni namna gani unatumia hizo saa 24 kujiendeleza? Unatumia muda gani? Kwa sababu kama ni muda wa kulala, pia tujue unalala muda gani. Ni vizuri kuwauliza wataalamu, je, mwanadamu anatakiwa kulala saa ngapi? Wakikwambia ni saa 7, jitahidi kuweka ratiba yako ulale saa 7 kama zinaleta manufaa kiafya. Lakini huna sababu ya kulala saa 24 au kulala saa 2, utadhoofisha mwili wako. Kumbe ni vema kwenda kwa utaratibu, lakini bidii na ukawa na malengo, unaona kabisa. Mimi nikwambie kitu kimoja, Kuna bwana mmoja wakati napanda haya mapapai, ananiambia, mbona unapanda mapapai mengi sana, una wateja? Nikamwambia mteja namba moja ni mimi. Lakini kwa sababu ya uvumilivu nilipanda mche mdogo, nikavumilia, nikaumwagilia maji, ndani ya mwaka mmoja ndio nikaona hili ni jike, hili ni dume. Baadaye unavumilia tu, baadaye unaona chuchu zinatokea kidogo, mwisho rangi inaanza kubadilika mpaka inafikia hatua ya papai ambayo liko tayari kuliwa. Kumbe inachukua muda. Ni sawa na binadamu kwamba mtoto mdogo anazaliwa hawezi hata kukaa, baadaye anatambaa, anatembea, anakimbia. Sasa uvumilivu wa namna hiyo unatakiwa kwa kila mmoja wetu. Na mimi niseme tu kwa vijana, lazima upige mahesabu ya mbele zaidi, usipige mahesabu ya karibu, hapo utafanikiwa. Lakini niseme kitu kwenye ujasiriamali wowote, uwe wewe ni tabibu, wewe uwe ni mwalimu, kazi yoyote ile, ardhi ndio kitu cha msingi kabisa. Nimesoma kitabu fulani cha mama mmoja wa kizungu anaitwa Ellen White. Anasema hivi, kwa mwanamme au mwanamke kuwa na kipande cha ardhi. Kipande cha ardhi haijalishi.
Hakika ukijiwekeza katika kilimo kitainua uchumi wako mwenyewe binafsi, lakini pia hata katika jamii. Basi usikose kufuatana nasi tena katika kipindi chako kizuri cha Shambani wakati mwingine. Usiache kusubscribe na kulike Msalam TV.